Ni kuwa mawaziri wanane mashuhuri na wenye ushawishi mkubwa humu nchini akiwemo Fred Matiang'i wamo ofisini kinyume cha sheria, yasema mahakama. Kwa mujibu wa mahakama, mawaziri ambao waliteuliwa wakati wa awamu ya kwanza utawala wa Rais Uhuru Kenyatta kusalia na ofisi katika awamu ya pili sharti wahojiwe na kuidhinishwa na Bunge la Taifa kupata uhalali wa kuendelea kuhudumu ofisini. Mahakama Kuu imetoa uamuzi huo leo wakati ikitangaza kwamba wadhifa wa katibu msimamizi wa wizara almaarufu CAS katika wizara tofauti serikalini pia ni haramu na kuwa ulibuniwa kwa kukiuka katiba. Jaji wa Mahakama Kuu Anthony Mrima amesema kuwa Rais Uhuru Kenyatta hakufuata matakwa ya katiba alipokuwa akibuni nafasi hizo. Mbali na hayo, koti imesema makatibu ambao hawakuorodheshwa, hawakuhojiwa na hawakuteuliwa kulingana na sheria na wanashikilia nyadhifa hizo kinyume cha katiba.